Draw ya robo fainali ambayo ilikuwa ikisubiriwa kwa hamu CAF Champions League imeweza kupangwa muda mchache ambao umepita, na tumeweza kuziona timu zetu za Tanzania Simba na Yanga wakipata wapinzani wao ambao ni wapinzani wakubwa kwenye soka la Afrika. Simba yeye amepangwa na Al Ahly ambaye si mgeni sana kwake kwa sababu walikuwa wamekutana kwenye mashindano yale ya CAF Super League, na tuliona katika mchezo wa kwanza Simba aliweza kutoka 2-2 hapa nchini Tanzania, na kwenye mechi ya pili waliweza kutoka 1-1 baada ya Simba kuongoza goli, lakini Al Ahly waliweza kusawazisha. Ila kwa upande wa Yanga, Yanga amepata mpinzani mpya ambaye sidhani kama ana kumbukumbu nzuri kwamba alishawahi kukutana na Mamelodi Sundowns, lakini kwenye hatua hii ya robo finali basi Yanga ameweza kupangwa na Mamelodi Sundowns na tunakwenda kuona sasa je, timu zetu za Tanzania zimefikia wapi hasa kwenye hatua hii ngumu kabisa, hatua ya robo finali ya mashindano haya makubwa. Na inajulikana kabisa kwamba ili uweze kuwa giant basi inakupasa uweze kukutana na timu kubwa, uweze kuzifunga timu kubwa ambazo ndio zinasumbua katika ukanda huu wa Afrika, la sivyo kama usipokutana na timu kubwa basi utakutana naye katika hatua ambayo kubwa zaidi. Lakini kwenye hatua hii ya robo finali kama wengi ambavyo walivyokuwa wametarajia na japokuwa kuna mashaka fulani baadhi ya timu wanao, baadhi ya wapenzi wa timu fulani wanayo, hasa upande wa Yanga kwa sababu Yanga hawana kumbukumbu nzuri labda kukutana na Mamelodi Sundowns ni mara yao ya kwanza, ila ndio hivyo, kwa sababu ni umeamua kuyavulia maji nguo basi ni lazima uweze kuyaoga. Sasa nikiutazama mchezo wa Simba dhidi ya Al Ahly, tukianza na mchezo wa Simba dhidi ya Al Ahly, tunajua kabisa kwamba mchezo utakwenda kuwa mgumu kwa sababu timu zote mbili zinafahamiana na kipindi cha juzi kati tu wamekutana katika mashindano ya CAF Super League. Simba anamfahamu Al Ahly vizuri, ameshamfunga hapa kwenye uwanja wa Mkapa mara mbili mfululizo na ametoka naye sare mchezo mmoja ambao usio muda mrefu, ni mwaka jana tu hapo. Lakini Al Ahly yeye anapata hafueni akiwa katika uwanja wake wa nyumbani kwa sababu alikuwa akimwadhibu Simba kwa magoli mengi. Kuna kipindi aliweza kumfunga magoli 5 na kuna kipindi aliweza kumfunga goli moja kipindi cha miaka kama miwili, msimu mmoja miwili ambayo ilikuwa imepita. Kwa hiyo nakwenda kuona mchezo mmoja mzuri, mchezo wa kiushindani, kwa sababu Simba yeye ana hamu ya kuenda katika hatua ya nusu fainali kwa mara ya kwanza, lakini inapofika katika swala la hatua za mtoano basi timu ya Al Ahly inakuwa ni timu bora kabisa, kwa sababu yeye mara nyingi malengo yake makubwa ni kwenda kucheza fainali na ikiwezekana kuchukua kombe. Kwa hiyo Simba kama atatumia atakuwa na nidhamu, atakuwa na kujiamini katika mchezo wake ambao anakwenda kumface Al Ahly, kwa sababu sio mpinzani mgeni sana kwake, ana nafasi kubwa, anaweza kaenda. Lakini Al Ahly sio kama ni timu ndogo, ni timu kubwa sana Afrika, ni timu naweza nikasema ndio timu nambari moja katika bara letu la Afrika. Kwa hiyo Simba anatakiwa ajihadhari, kuwa makini na michuano hii haichukui muda mrefu kuanza, ni mwezi huu wa tatu kwenye tarehe 29 hatua ya robo finali inakwenda kuchezwa. Kwa hiyo Simba kama atakuwa makini basi anaweza kutupa karata yake vizuri na kuingia hatua ya nusu fainali, na kama ikiwezekana basi anaweza kwenda kucheza fainali. Lakini kwa upande wa Yanga yeye ana mpinzani mpya, na ukija ukimuuliza mtu yoyote anaamini kabisa kwamba Yanga ana mlima mrefu wa kwenda kucheza dhidi ya Mamelodi. Lakini ukija katika swala la mpira, mpira ni mchezo wa makosa, mpira ni mchezo wa kushangaza. Unaweza ukashangaa Yanga anaweza kafanya vizuri akamtoa Mamelodi. Kikubwa anachotakiwa kukifanya Yanga ni kujiamini katika mchezo ambao unaokuja, hasa hapa katika nchi ya Tanzania, aweze kupata matokeo mazuri, alafu akienda kule South Africa chochote kinaweza kikatokea, kwa sababu asiruhusu magoli mengi sana kule South Africa, na ikiwezekana hapa katika mchezo wake wa Tanzania aweze kufunga kwa idadi kubwa ya mabao. Lakini ni mchezo ambao nauona kabisa mchezo unakwenda kuwa mgumu, yellow and yellow zinakwenda kukutana kwa mara ya kwanza. Ni mchezo ambao kila Mtanzania, kila shabiki wa soka barani Afrika atakuwa akiutazama, kwa sababu utakuwa ni mchezo mkubwa sana. Kama tulivyoweza kuwaona Yanga wamefanya vizuri katika hatua yao ya makundi, wameweza kumfunga yule Mwarabu Belouizdad hapa katika uwanja wa Taifa. Sio kwamba Mamelodi hawaioni Yanga, wanaiona vizuri, na leo kocha wa Mamelodi anakuwa na assignment na wachezaji wake jinsi gani ya kuisoma Yanga, wapi madhaifu yao, wapi strength yao ilipokuwa, ili waweze kukabiliana nao, kwa sababu unapofika katika hatua ya robo fainali yoyote anakwenda kuwa bora. Lakini all in all, Simba na Yanga wamepata wapinzani wazuri, na kama ikifanikiwa katika timu hizo basi kuvuka katika hatua inayofuata, yani hatua ya nusu fainali, Simba yeye anaweza kukutana na Petro de Luanda ama TP Mazembe. Ndio anaweza kukutana na Simba kwenye hatua ya nusu fainali endapo kama akivuka katika hatua hii ya robo fainali. Lakini kwa upande wa Yanga yeye anaweza kukutana na Esperance de Tunis ama ASEC Mimosas. Yani katika bingwa anapatikana katika haya makundi mawili haya, hizi robo fainali mbili hizi, kati ya Simba na Al Ahly ama Yanga na Mamelodi Sundowns, kwa sababu tunaziona katika hizo timu nyingine ambazo zimebaki, sio kama ni timu mbovu ama timu naniliu, hapana, ni timu ambazo ni nzuri, lakini kiushindani kabisa, hata mwenyewe unayesikiliza hapa unajua kabisa kwamba bingwa anakwenda kutoka katika hizi robo fainali mbili, either Simba na Al Ahly ama Yanga na Mamelodi Sundowns. Hata rais wa Yanga alisema kwamba yeye anayemuona bingwa katika michuano hii ya CAF Champions League 2023 2024 ni either Al Ahly ama Mamelodi Sundowns. Sasa Watanzania, draw ndo kama hivyo imeweza kutamatika. Kilichobaki ni maombi na timu zetu ziweze kujiandaa kwa ajili ya kukabiliana na hizo klabu kubwa ambazo zinakuja hapa Tanzania, kwa sababu tunajua kwenye hatua hii hapa ya robo finali Simba na Yanga wote wanaenda kuanzia katika uwanja wa nyumbani Benjamin William Mkapa, kwa sababu wao walikuwa wameshika katika nafasi ya pili kwenye makundi yao. La Al Ahly pamoja na Mamelodi wao wanaanzia ugenini na kwenda kumalizia katika uwanja wa nyumbani. Tunajua advantage gani mtu anaipata pale anapokwenda kwa kumalizia mpira katika uwanja wake wa nyumbani. Kwa hiyo tunaviomba vilabu vyetu ambavyo ni Simba na Yanga basi viweze kujiandaa vizuri, viweze kupata matokeo mazuri katika mchezo ambao unakwenda kuchezwa hapa katika uwanja wa Jamhuri, uwanja wa Benjamin William Mkapa, ili waweze kupata matokeo mazuri na ikiwezekana waweze kulinda ushindi wao pale wanapokuwa wamekwenda katika viwanja vya ugenini. Basi mimi niseme kwamba tutaenda kuangalia nini ambacho kitachojiri katika mashindano hayo, katika hatua hiyo ya robo finali. Je, Simba ama Yanga ni nani ambaye anakwenda kuitoa Tanzania kimasomaso kuvuka katika hatua hii ya robo finali na kuingia nusu finali, na ikiwezekana basi walau klabu yetu moja basi iweze kuchukua kombe la Afrika. Basi niseme asante, tukutane tena mpaka wakati ujao.